Akainua macho yake mbinguni. Amen. Na hapo anapigwa mawe, yeye haangalii wale wanaompiga mawe. Yeye tu alipiga magoti akaonyesha macho mbinguni. Kisha Biblia inasema akamuona Yesu amesimama mkono wa kulia wa Mungu Baba. Amen. Unajua Mkristo anapotaka kukata roho, mwanakondoo anakuwa tayari kama kuhani wetu kusubiri nafsi yako ipokee. Na hakai chini, anasimama. Mungu wakati mtu wake anataka kumchukua, kuhani wetu mkuu Yesu Kristo anaacha kiti chake, anasimama kwa kutaka kuipokea maiti yako au nafsi yako. Amen. Stefano alisema nikamuona Yesu amesimama mkono wa kulia wa Mungu Baba. Bwana tusaidie sana. Anasubiri tu Stefano akate roho apokee nafsi yake. Ndio maana Stefano hakusikia yale maumivu ya mawe yalikuwa anapigwa. Yeye macho yake tu yalikuwa kule yule atakayempokea. Amen. Maiti ya Mkristo ina thamani mbele za nani? Na ndio tunataka wana wa Mungu. Vita vyote tunavyopigania hapa katika hali zote tunazoishi hapa ni kwa sababu, ngoja nikuambie kitu. Mimi ninaishi Marekani kama miaka sijui 7-8 huko. Maisha nilionayo kule yananiridhisha mimi. Amen. Kwa nini nije huko Afrika? Nije kufanya nini? Na tulikuta watu kule wana miaka hata 20, 30 wako kule. Ukimwambia hautaenda kwenu Afrika ukaone hata nyumbani. Ah, mchungaji, wala usinikumbushe Afrika. Inshallah. Bwana tusaidie. Hajui kwa nini alienda kule. Na hajui kwamba siku moja akifa inabidi maiti yake iwe na heshima mbele za nani? Bwana tusaidie sana. Hilo ndo ninalolitaka katika jioni ya leo, kila mtu ajisikie kwamba mzee wetu leo hatuko naye, lakini tunaye kiroho, kwa sababu maiti yake ama nafsi yake imechukuliwa, haikuzikwa. Amen. Imechukuliwa. Kuna mtu alisimama kuisubiri. Yule aliyemtuma kwenye kazi hii ya Afrika ndo alisimama akaisubiri ili aichukue. Bwana tusaidie sana. Na ningependa mimi na wewe ambaye tumeishi katika miguu ya mzee huyo, siku moja na sisi maiti yetu iwe na heshima mbele za nani? Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imetosha. Sisi hatuna mengi. Sisi hatuombolezi. Tunasherekea. Amen. Basi. Sasa tunakwenda na matangazo. Tangazo la kwanza, yoyote mkina mama aliyoko hapa, wageni ndio wameshafika tayari, mwambie na wengine ambao hawakuwajibika leo waajibike. Ni kuanzia kesho, kuanzia leo jioni mjipange kwa kina mama. Kwa hiyo namalizia hapo. Amen. Kesho saa 9 alasiri kama kawaida ibada hapa, na huku mipango ikiendelea kwa ajili ya usafiri kuelekea DRC. Amen. Tunamaliza hapa. Naomba mwenyekiti, kama una neno zungumza. Basi nimalizie. Simama mwimbishaji, tupe wimbo na dada yetu Josephina utati. Kabla hatujaenda na wimbo wa kufunga ibada, twende na wimbo kwa ajili ya sadaka. Tupe pambio, watu wawe tayari kutoa angalau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapiga ngoma.
Ndio.
Kwa sababu ngoma inazuia wengine hata kukosa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo mtaweza kunisamehe wana wote wa Mungu. Kwa hayo naona ni Mungu ndio ameniambia nifanye hivi. Ngoma inazuia wengine wasije hapa. Hebu watumishi wa Mungu wote wapendwa wa Roho tusimame. Ukisimame tu nachomoka moja kwa moja na hapo. Yesu wetu mapema hatarudi mapema. Yesu wetu mapema hata
Atarudi mapema.
Yesu
Yesu wetu mapema, mapema, arudi mapema.
Yesu mapema hata
Yesu wetu mapema, atarudi mapema.
na Eliya
Eliya tunamwona, Eliya tunamwona, Eliya
na Eliya na Eliya na Eliya tutamwona, na Eliya tutamwona, na Eliya tutamwona kwenye
Eliya tutamwona, Eliya tutamwona, Eliya tutamwona kwenye mji wa raha na mji.
na taji tutavikwa kwenye na wamama tutaona, na wamama tutaona, na wamama tutaona kwenye na wababa tutaona, na wababa tutaona, na wababa tutaona kwenye
Kwenye mji wa raha.
wachungaji tutaona, wachungaji tutaona, wachungaji tutaona kwenye wachungaji tutaona, wachungaji tutaona, wachungaji tutaona kwenye wachungaji tutaona, wachungaji tutaona, wachungaji tutaona kwenye na manabii tutaona, na manabii tutaona, na manabii tutaona kwenye masikofu tutaona, masikofu tutaona, masikofu tutaona. Oh.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua sadaka mikononi mwako. Yesu, uende kubariki wale wote ambao wamenyosha mikono yao na kuweka ndani ya sahani, na wale ambao hawakufanyikiwa leo, Kristo wa uzima wazidishie tena kesho, wawezeshe Kristo wa uzima kesho, ili wapate kukutolea. Bado tuko hapa kwa siku hizi, na ndiyo maana Bwana tunakusihi na kukuomba uende kubariki mifuko ya watoto wako, uende kufungua mioyo yao, wapate kukuletea kile ambacho umewabariki nacho. Basi Bwana, naielekeza mbele zako, naileta mikononi mwako, mahali pasipofika kutu wala nondo, Bwana ndipo uende kuiweka. Sadaka ifanye kazi, kipanda milima ishuke mabonde, kutangaza injili yako. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu naomba na kushukuru, amena.
Nashukuru. Sasa twende na wimbo. Funga ibada twende na mambo ni
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani.